Januari hadi Novemba mwaka 2020. Eneo jingine ambalo tuliweza kurekodi mafanikio makubwa kabisa ni kwenye kuimarisha na kuendeleza mashirikiano na washirika wa maendeleo. Mbali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, ofisi pia ina jukumu la kuratibu mapato ya nje ambayo yanahusisha misaada na ruzuku ya mikopo kutoka washirika wa maendeleo na nchi wahisani. Ofisi ya Rais Fedha na Mipango imefanikiwa katika utekelezaji wa kazi zake kwa kuendeleza na kuimarisha uhusiano wetu kikanda na kimataifa na washirika wa maendeleo, ambapo wameweza kuonesha azma ya kuendelea kuiunga mkono na kuisaidia Zanzibar katika maeneo na sekta mbalimbali. Kupitia jitihada hizo, ofisi imeweza kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuratibu upatikanaji wa fedha jumla ya shilingi bilioni 231 ambao sawa na dola za Kimarekani milioni 100 ambazo zimetolewa na shirika la fedha la kimataifa yani IMF kwa ajili ya kukabiliana na athari za ugonjwa wa Uviko 19. Matumizi ya fedha hizi katika miradi yataleta tija kubwa ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Eneo jingine ambalo tuliweza kufanikiwa ni kuongeza wigo katika eneo la mfuko wa afya yani Health Basket Fund, ambapo Ofisi ya Rais Fedha na Mipango imeshaanza majadiliano na serikali ya Korea ambayo imeonyesha nia ya kusaidia Zanzibar. Tatu, tumeweza kuwasilisha miradi miwili mikubwa ya kimkakati kwa wenzetu ambao Wizara ya Fedha na Mipango ya Jamhuri ya Serikali ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuombewa ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 460 kutoka taasisi ya mfuko wa kuhamasisha biashara wa Uingereza yani UK Export Finance, ambayo itahusisha miradi ifuatayo. Mradi wa kwanza ambazo fedha hizi zitaelekezwa ni mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, na mradi wa pili ni mradi ambao unahusisha ujenzi wa barabara, ambao barabara hizi ni barabara ya Tunguu Makunduchi, Kisauni Fumba na Chake Mkoani, zenye jumla ya urefu wa kilomita 103.5. Utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati utaleta tija kubwa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu. Eneo jingine ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano wa kihistoria na serikali ya Ujerumani, ambapo tayari imekubali kufanya mazungumzo mwishoni mwa mwezi wa Januari juu ya sekta kuu tano ambazo tumeanza kuzungumza nazo. Katika mazungumzo hayo, sekta zitazoguswa ni pamoja na sekta ya maji, ambapo maeneo yanayotarajiwa kuongelewa kwa kina yatahusu upembuzi yakinifu ambao unatarajiwa kufanyika juu ya uwepo wa maji Zanzibar, ambapo wenzetu hawa kupitia shirika lao la Kijerumani na ushirika na masuala ya misaada la GIZ lenyewe ndio litasimamia. Lakini eneo nyingine ni swala la afya, uchumi wa bluu, michezo na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Eneo jingine ambalo tumeweza kufanikisha au kufanikiwa katika sekta hii ni swala ofisi yetu imeweza kuratibu uwekaji saini wa hati za makubaliano baina ya Wizara ya Elimu na serikali ya Sweden, ambapo katika makubaliano hayo Sweden wametoa ruzuku ya jumla ya Swedish Corona milioni 50, ambapo ni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 13 kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu ya awali na msingi. Pia ofisi yetu inaendelea kuratibu kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China juu ya ukarabati na uboreshaji wa njia ya watembea kwa miguu, yani walkway pavement, na mfumo wa maji taka ya barabara ya Mkapa Road. Barabara hii inaanza pale ambapo kwenye makutano ya barabara katika eneo la Kiembe Samaki mpaka eneo la Mtoni, ambapo jumla ya fedha za ruzuku zinazotarajiwa kutumika katika eneo hili ni dola milioni 6.5 katika kukamilisha ujenzi huu wa pavement pamoja na mfumo wa michirizi au misingi ya maji ambayo itakusanya maji ya mvua ambayo yanatuama katika barabara hii. Eneo jingine ambalo tumeweza kufanikiwa katika kipindi hichi cha mwaka mmoja kulitekeleza ni kwenye uimarishaji wa mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji na udhibiti wa mapato. Kama hapo awali nilivyosema, moja ya kazi yetu ni kusimamia ukusanyaji wa mapato na kusimamia na matumizi yake, ambapo serikali ambayo imeunganishwa serikalini na kwa wafanyabiashara. Mfumo hii imesaidia kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti upotevu wa mapato. Mifumo hiyo inahusisha mifumo ifuatayo. La kwanza, mfumo wa Zan Malipo, ambao mfumo huu kazi yake kubwa ni kukusanya mapato yote ya serikali kupitia taasisi, idara, mashirika yote ambayo yanasimamiwa na serikali. Kwa hiyo kuanzishwa kwa mfumo huu kwanza kutasaidia urahisishaji wa wananchi kulipa mapato yao ya maduhuli pale ambapo wanastahiki, lakini pia kuhakikisha mapato hayo ambayo yanalipwa yanaingia moja kwa moja katika mfuko mkuu wa serikali bila upotevu wowote. Mfumo mwingine ulihusisha mfumo wa usimamizi wa mapato na matumizi kwa serikali za mitaa. Mfumo huu umeunganishwa katika halmashauri 8 ambazo ziko Unguja na moja Pemba. Lakini mfumo mwingine ambao tumeweza kuanzisha katika kipindi hichi cha mwaka mmoja ambao mfumo huu unahusisha mfumo wa utoaji wa risiti za kielektroniki, yani kwa jina la kitaalamu unaitwa Virtual Physical Management System. Mfumo huu umetengenezwa na watendaji wa ndani wa ZRB pamoja na wale wa e-government na wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, ambao mfumo huu umeanza kufanya kazi kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 na hadi Novemba 2021 jumla ya walipa kodi takriban 800 wameweza kuunganishwa na mfumo huu. Hapa nizidi kuwaomba wananchi kwanza tujue kwamba nchi yetu itajengwa na kodi zetu. Kwa hiyo nizidi kuwaomba kwanza wafanyabiashara wote ambao wana wajibu kisheria na wanatakiwa kutumia mfumo huu basi waanze kuutumia mara moja kama ambavyo wenzetu wa Bodi ya Mapato wameweza kuelekeza. Lakini pia kwa wananchi wote pale ambapo wananunua bidhaa zao basi ni muhimu wakadai risiti, kwa sababu bila kufanya hivyo itapelekea serikali kupoteza mapato mengi, na kupotea kwa mapato ya serikali kunaikosesha serikali uwezo wa kutekeleza miradi mingi ambayo inatarajia kuifanya kwa wananchi wake. Lakini eneo jingine la mfumo ambao tumeweza kufanikisha ni mfumo wa forodha ambao ni TANSIS, ambao umeanza kutumika rasmi tarehe 1 Aprili mwaka 2021, ambao mfumo huu ulikuwa unatumika kwa ajili ya kukusanya au kukusanya masuala ya kodi na tozo mbalimbali za forodha, lakini kutokana na kukosekana kwa mfumo imara ambao unasimamia makusanyo ya fedha za bandari, serikali iliagiza kwamba pia fedha za bandari za WAFE zikusanywe kupitia mfumo huu, ambapo tokea tarehe 1 Aprili mwaka 2021 fedha zote za bandari zimeweza kukusanywa kupitia mfumo huu, na imeonyesha dhahiri kwamba namna gani mapato ambayo yanapatikana kupitia bandari yameongezeka kwa sababu ya kupungua upotevu na uvujaji wa mianya. Eneo jingine ambalo tumeweza kulisimamia na kuona namna gani limeleta matokeo chanya ni kusimamia sera za kodi. Katika kuimarisha usimamizi wa sera na sheria za kodi, kushajiisha ulipaji wa kodi kwa hiari, kukuza ajira na kuongeza usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya serikali, ofisi imeratibu marekebisho ya sheria na kanuni, ada na tozo za kodi mbalimbali. La kwanza, tuliweza kufanya marejeo ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, sheria namba 4 ya mwaka 98, ambayo imeondoa ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, mara mbili baina ya Tanzania bara na Zanzibar wakati wa kuingiza bidhaa Zanzibar kutoka Tanzania bara. Sote tutakumbuka kabla ya marekebisho hayo kufanyika mwezi Julai, wafanyabiashara wengi walikuwa na malalamiko au kilio kikubwa juu ya namna gani mfumo wetu wa kodi kutokuwa rafiki kwao. Pale ambapo wananunua bidhaa zao kutoka bara walikuwa wanatozwa kodi, Na wanapofika Zanzibar wanatozwa kodi na kupelekea kulipa kodi mara mbili. Lakini katika kipindi hichi cha mwaka mmoja chini ya serikali ya awamu ya 8 na kwa busara na maelekezo ya viongozi wetu wakuu tuliweza kulipatia ufumbuzi swala hili na hatimaye sasa